Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Tume ya Uchaguzi kuweza kumwogopa mdau wetu kukutana naye, na tumekutana nao na tutaendelea kukutana nao. Tume ya Uchaguzi ina wadau vyama vya siasa, Tume ya Uchaguzi ina wadau wengine NGO, Tume ya Uchaguzi ina wadau wengine serikali. Kwa hiyo tutaendelea kukutana nao mara kwa mara pale inapokuwa kuna jambo muhimu la kuweza kukutana nalo kwa mustakabali wa taifa letu. Kwa hiyo barua yao baada ya kuleta ile, wakaleta barua ya pili kutaka lazima wakutane wao separate, na wakakumbushia tena, wakatuletea barua kama mwisho kabisa, wakaleta barua yao ya mwisho inayoelezea kwamba basi kama hamjabahatika kukutana na sisi, as if wanasahau kwamba tulikutana nao na tukazungumza katika kikao cha wadau kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano Wete. Kwa hiyo wakaelezea walioeleza, basi wamewasilisha kama walivyowasilisha. Kwa hiyo tuwatake tu, si wadau wa chama cha ACT wala vyama vingine vyovyote, pale tunapowaita kama wana michango ambayo ya kujenga tunaipokea na tunaifanyia kazi, lakini tukumbuke kwamba Tume ya Uchaguzi iko kwa mujibu wa sheria na inaendesha au inapanga vikao vyake vya tume kwa mujibu wa sheria iliyokuwepo. Kwa hiyo hatutosita kukutana na wadau katika nyakati mbalimbali, na tunatarajia kwamba tukitoka hapa tena tutakutana nao tena, tutawaita vyama vyote 19 katika ukumbi ambao utatangazwa kabla ya kuanza zoezi la uandikishaji kwa upande wa Unguja. Na utaona kwamba tume tumegawa hii. Tumefanya mkutano wa wadau Pemba, tutafanya mkutano wa wadau kabla ya kuanza zoezi la uandikishaji tarehe 22 Unguja. Lengo kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza katika zoezi zima la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Lengo wa kusema kwamba tunawaandikisha chama fulani, hatumjui chama fulani, kesho anakuwa chama fulani. Kwa mfano, wamo viongozi hata sasa hivi ndani ya vyama vya upinzani walikuwa CCM na wamo ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo sisi jukumu letu la kuandikisha wananchi wote, na hatutasita kumwandikisha mwananchi yote aliyekizi vigezo na sifa vya kuwemo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini hawajaja kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tulitoa projection katika uandikishaji uliopita 162,000 na pointi kadhaa, mlikuwa mashahidi ndugu waandishi, lakini waliojitokeza 57,883. Kwa hiyo wako wengi, kwa sababu tume hailazimishi mtu aje kujiandikisha, ila atakayekuja kituoni amekizi sifa, huyo ataandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na mara hii tumetoa tayari projection inofuata ambayo tunatarajia kwamba watakuja zaidi au watakuja chini hapo, kwa sababu projection ni makadirio na makadirio tunaweza kuyavuka, tunaweza kushuka chini ya pale. Lakini wito wangu kwa wananchi wote ambao wana sifa ya kuweza kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambao wale vijana kwa mara ya kwanza wametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini kuna watu kwa namna moja au namna nyingine kipindi cha nyuma hawakuona haja ya kujiandikisha, lakini ana kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, anahitajika aje kituoni kuandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ili aweze kuja kutumia haki yake muda utakapofika. Tunajua kwamba si kwamba wote tunaoandikisha watapiga kura, lakini imani yetu kwamba tukiandikisha wengi, maana yake watajitokeza kupiga kura wengi au wote, jambo ambalo la wote halikadiriwi kutokezea. Nadhani mnakumbuka nyakati zote wapiga kura, licha kwamba tunapiga 500,000 na something, lakini wanakuja kupiga kura chini ya idadi hiyo ambayo tunahitaji. Kwa hiyo jambo hili ni haki yenye kwenye mnasaba na uhiari.
Kuna swali ambalo wanasema tokea mwaka 2018 na mpaka 2023 watu zaidi ya 60,000 wamepata risiti, hawajapata vitambulisho, wamepata risiti, lakini kutokana na ile risiti pengine tume huenda pengine inawazuia wasipate kujiandikisha. Sijui nyinyi kama tume mna tamko gani kuhusiana na hili, na hawa mtawasaidiaje ili kupata haki yao ya msingi ya kupiga kura?
Uzuri kwamba niseme sheria haina msaada. Sheria ipo kwa ajili ya kuongoza zile taratibu zote. Kwa hiyo hakuna kitu tu kwa mapenzi au kwa huba useme utafanya kitu ambacho sheria hakijaelekeza. Uzuri katika vyama vyote ambavyo nimevitaja 19 vina wanasheria na wanaifahamu sheria inasemaje. Sheria imezungumza wazi. Mtu yoyote ambaye anataka kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura lazima awe na kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, na akifika pale aonyeshe na akiwasilishe kwa mkuu wa kituo husika. Hii ni sheria, kwa hiyo haitakuwa na excuse nyingine katika hili. Ni busara kwamba kufahamu wananchi, kitambulisho cha Mzanzibari hakiko kwa ajili ya kupiga kura tu.
Nyakati zote ahakikishe anakitafuta kitambulisho cha Mzanzibari kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo tukisema kwamba kuna watu wana risiti, wana nini, hiyo ni taasisi nyingine ipo, na wafuatilie na wapate. Huo ndio wito wangu kwa wananchi wote ambao kama wapo ambao hawajakamilisha hizo taratibu, waende kwenye mamlaka ambayo sisi ni mamlaka tofauti na sisi, waende wakahakikishe kwamba wanakamilisha taratibu ili waweze kupata. Lakini tume haitakuwa na excuse ya kuweza kusema kwamba itatumia kitu chengine ambacho hakijatajwa ndani ya sheria.
Like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.